Kwa jina mimi naitwa Anthony Richard Nyembela, ndiye meneja wa uwanja wa Jamhuri Stadium Dodoma. Huu uwanja umeanza kujengwa kuanzia mwaka 1974. Wakati huu unajengwa, mkuu wa mkoa alikuwa ni Lawrence Gama, na ndiyo alianzisha viwanja karibu vingi sana hapa Tanzania. Kajenga uwanja huu, alipotoka huu hapa akaenda kujenga uwanja wa Ali Hassan Mwinyi Tabora. Katika uongozi ilikuwa ni awamu ya pili, Mwinyi, Ali Hassan Mwinyi. Uliita uwanja wa Jamhuri kwa sababu uko karibu na shule ya Jamhuri Sekondari. Ndio maana ya kuitwa uwanja wa Jamhuri. Alafu vile vile ni uko karibu na eneo moja ambalo siku ya kilele cha unani wa uhuru kuna jiwe lilifunguliwa pale shule ya Uhuru, waliweka kama kinani ukumbukumbu. Uwanja wetu una michezo kama kuna mpira wa miguu, kuna netball, kuna basket, kuna handball, kuna basket. Michezo yote ipo. Uwanja una ukubwa wa hekta kama 3 hivi. Uwanja unaingiza idadi ya watu 36. Hapa kwa mara yangu ya kwanza mimi kuona uwanja umejaa kabisa ni kipindi ambacho tulikuwa tunamwaga Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Hapo ndo uwanja ulijaa sana. Alafu na kwenye mpira wakati walipokuja kucheza Yanga na Simba, napo pia uwanja ulijaa sana. Uwanja unaingiza idadi ya watu 36. Ilikiwa na Chama cha Mapinduzi, yani CCM mkoa. Zamani ulikuwa na wafanyakazi wengi, lakini kwa sasa hivi una wafanyakazi wanne tu. Uongozi ni meneja, alafu kuna meneja msaidizi, alafu na walinzi wawili. Changamoto ni nyingi, changamoto ni nyingi. Unaweza kukuta labda kuna fan nani, kuna vitu ambavyo vinatakiwa kufanyika mara kwa mara hapa, alafu na sisi wafanyakazi ni wachache, lakini tunajitahidi, tunakwenda nazo vizuri. Maoni ni kwamba watu waheshimu uwanja. Kwa mfano kama mtu anakodi uwanja, lakini wengine wakija wanaingiza, utakuta wanaingiza gari ndani, zinavunjika slabu hizi, mnaanza tena kutengeneza. Tunaomba watu waheshimu uwanja. Ukija kuomba uwanja, gari zikae nje, zisiingie mpaka kwenye pichi. Mimi ni kiongozi wa awamu kama ya 6 hivi. Mimi nimeanza uongozi kuanzia 1911. Na meneja wa kwanza ambaye alikuwa mwanzilishi katika uwanja huu alikuwa anaitwa Salum Ndambwe. Afu akafuatia meneja wa pili alikuwa anaitwa Masinde, na meneja wa tatu alikuwa anaitwa Kimolo, na meneja wa nne alikuwa anaitwa Sauti ya Kabumbu, na meneja wa tano alikuwa anaitwa Jafari Mwanyemba. Huyo Jafari Mwanyemba ndio aliyeniachia mimi. Nafikiri walikuwa bado tu hawajaanza kujitokeza wakina mama, si unajua tena. Sisi sio wa kuchaguliwa, ni wa kuajiriwa. Wadau mbalimbali wa Dodoma tunawakaribisha safari hii. Kuna timu yetu mpya ambayo ya DFC ambayo imemilikiwa sasa hivi na jiji. Kwa hiyo tunawakaribisha wawe pamoja na timu yetu na sisi tuweze kuungana pamoja, tukawa moja letu, tukapandisha timu na sisi tukaangalia mpira wa Super League hapa.